Gilly Bonny Online TV.
Shule yetu ina changamoto sana. Unavyotuona sisi hapa ni form 4 na form 2 ndo tunakalia dawati, kuanzia form 3 na form 1 wanakaa chini. Huwa tunavamia hata na manyoka hapa shuleni. Sometimes tunatoka nje tunaacha vipindi, nyoka wanaingia hapa hivi. Kwa hiyo mazingira sio salama sana.
Hivi mkuu wa shule alifanya kama msaada kusema kwamba form 3 na form 1 wenyewe wasitumie viti, ili vile viti ambavyo vilikuwa vinatumika form 3 na form 1 vitumike darasa la mitihani ambayo ni form 4 na form 2, ili tupate utulivu mzuri wa kusoma. Hivyo kama viongozi tunaomba mtusaidie kwa hilo.
Changamoto zenu kama wafanyakazi.
Miundombinu hairidhishi katika utendaji kazi. Ni kama hivi ofisi tunakumbana mara wadudu wameingia, kuna nyigu hawa, mara umeng'atwa, kuna popo.
Wewe ni mwalimu wa somo gani?
Kiswahili na history
Unasomesha madarasa gani?
form 1 mpaka form 4.
Kwa majina naitwa Mwalimu Danford Paul, nafundisha masomo ya uraia na historia. Changamoto kwa ujumla ni nyingi ambazo tunakumbana nazo katika mazingira yetu. Kama unavyoona ni kijijini. Changamoto ni kama vile miundombinu ya kufundishia, kwanza kabisa ni kama haijitoshelezi. Watoto wanakaa chini, vitabu vyenyewe vya masomo havijitoshelezi, vipo vichache. Kuna baadhi ya masomo yanakuwa hayana vitabu kabisa. Kwa hiyo huwa tunatumia njia zingine za kutafuta matilio ili watoto waweze kupata mafunzo. Na vile vile kulingana na mazingira ambayo tupo, watoto wenyewe huwa hawahudhurii shule mara kwa mara kwa sababu huwa wanatoka mbali. Na hapa shuleni kwetu hatuna hosteli, vijiji vipo mbali. Watoto wanalazimika kutembea umbali mrefu ambavyo wakati mwingine inapelekea maradhi kwao. Kwa hiyo mahudhurio yanakuwa ni kidogo. Wakati mwingine huwa kunakuwa na mambo mengine, kwa mfano kipindi cha mvua, kama unavyojua location ya Dodoma, mvua ikinyesha kidogo maji yanajaa sana. Kwa hiyo wanafunzi wanafika shule kwa kuchelewa na wengine hawafiki kabisa. Alafu pia mambo mengine, kwa mfano unakuta sisi wenyewe walimu, mazingira yenyewe ya shule kuna nyumba chache za walimu, tunalazimika kukaa mbali. Wakati mwingine tunafika shule kwa kuchelewa kama mvua imenyesha, ili mazingira yaweze kukaa vizuri, maji kwanza yapungue kidogo ndo tuje shule. Alafu pia hata kwenye swala letu la kuandaa mazingira ya kufundisha linakuwa sio zuri, kwa sababu ofisi kama unavyoiona hatuna meza, kwanza hatuna jengo la utawala, alafu vile vile hatuna meza za kutosha ambazo tunaweza kuhifadhi vifaa vyetu. Alafu pia hata ikitokea tukajitahidi kuwa na meza hizi ambazo ni za wanafunzi, wakati mwingine pale ambapo tunakuwa labda muda ambao sio wa kusoma, wanafunzi pia kunakuwa na mwingiliano, wao wenyewe wanafanyia shughuli kwenye jengo hili hili. Kwa mfano kuna kipindi ambacho wanakuwa wanaleta chakula wanahifadhi ofisini. Ina maana mwalimu kama hayupo ofisini kunakuwa na interference kati ya wanafunzi na walimu. Wao wanaweka mazao na sisi tunaweka vifaa vyetu. Kwa hiyo lazima kunakuwa na nini? Na mwingiliano. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya changamoto ambazo zinatukumba sisi walimu hapa shuleni. Japo siwezi kuzisema kwa haraka, ni nyingi.
Kama tusingekuja sisi hapa, mngefikiri wapi mngeweza kupeleka hizo changamoto zenu, au kuna viongozi ambao wanakuja kuwasikiliza?
Aha, kama nyie msingekuja huwa tunatembelewa na viongozi mbalimbali. Kwa mfano viongozi wetu wa halmashauri huwa tupo nao sambamba sana, wanakuja mara kwa mara na wanatuahidi kuboresha mazingira ya utendaji kazi. Kiachilia mbali viongozi wa halmashauri wanakuja, viongozi wengine kwa mfano wadhibiti ubora ambao ni wakaguzi mashuleni wanakuja kila mwaka, tunawaambia, wanatuahidi na baadhi wanatekeleza na baadhi kidogo kulingana aidha na changamoto ya kiuchumi zinakuwa hazijaboreshwa.
Hawa viongozi wa halmashauri nini waliwaahidi na kipi ambacho wametekeleza?
Aha, viongozi wa halmashauri wametuahidi vitu mbalimbali, kwa mfano swala zima la vitabu. Walivyokuwa wanakuja miaka au miezi ya nyuma walituahidi kwamba watatuletea au miezi ya nyuma walituahidi kwamba
Hiyo hiyo miaka, usiongee kitu ambacho. Mwezi gani ambao wamekuja nyuma?
Aha, kwa mfano mwaka jana Mwezi wa kwanza walikuja viongozi wa halmashauri, tuwapatia changamoto ya vitabu.
Ongea ukweli. Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza, wiki chache baadaye wakatuambia tufate vitabu halmashauri. Tulipata vitabu, tulipatiwa vitabu vya somo la English, tulipatiwa vitabu vya somo la history, tukapatiwa vitabu vya somo la jiografia, na baadaye pia wakaahidi kuendelea kutupatia vitabu vingine.
Hao wadhibiti ubora walivyokuja wao waliona, waligundua changamoto gani na hivyo wameifanyia kazi
Wadhibiti ubora walivyokuja ilikuwa ni mwaka juzi, kwa haraka haraka tuliwaambia changamoto mbalimbali, walikaa na sisi, wakaa na wanafunzi, wakakaa na wazazi, tuliwaambia changamoto mbalimbali. Waliahidi pia kuzitekeleza kwa kuahidi kufanyika kwa mikutano mbalimbali kati ya kwetu sisi na wazazi, ambayo mikutano hiyo iliendelea kati ya walimu na wazazi kwa msaada wao wadhibiti ubora, kwa sababu walipokaa na wazazi waliwashauri waweze kuwa wanahudhuria vikao mbalimbali hapa shuleni. Kwa mikutano hiyo ilivyokuwa inaendelea, tunapokutana na wazazi tunashauriana mambo mbalimbali ambayo kwa ujumla yamekuwa yakitekelezeka kwa namna moja.
kama nini?
Kwa mfano swala la chakula. Swala la chakula huwa mara nyingi tunakaa kati ya walimu na wazazi, wazazi wanashauriana, wanachanga chakula, chakula kinaletwa, wanafunzi wanakaa wanakitumia ambacho kinawasaidia wao kukaa asubuhi mpaka saa 10.
Kingine,
Kitu kingine ambacho huwa tunashauriana kati ya walimu na wazazi kwenye mikutano ilikuwa ni swala zima la ununuaji wa madawati kati ya, yani wazazi wachangie kidogo swala la ununuaji wa madawati, swala ambalo wamejitahidi kwa mwaka jana, wamechanga changa madawati kama 20 yameletwa hapa, kama sio madawati 20 yameletwa hapa na wanafunzi wameendelea kuyatumia
yani wamechanga wao wazazi, wameleta wenye madawati.
wazazi.
Kingine umeniambia vitu hivyo viwili sawa katika kudhibiti ubora. Of course watoto wakiwa wamekula ndo wataweza kufahamu darasani. Swala la madawati hilo wamefanya.
Watakaa pia muda mrefu.
Kingine nyinyi hata hamjafikiria kwa upande wenu kama wafanyakazi.
Kwa mfano sisi kama sisi na sisi tumejitahidi kidogo kuboresha mazingira ya utendaji kazi, kwa sababu sisi wenyewe ndo tunakuwa hapa. Hiyo ofisi kama unavyoiona ilikuwa wazi, tumejitahidi kidogo, tumenunua hizo wire mesh, tumeweka miundombinu mingine kama milango inavyoharibika. Kwa mfano mlango ulishawahi kuvunjwa, kufuli hapa tunanunua mapete tunaweka na vitu vingine mbalimbali kadri ya uwezo wetu.
Mheshimiwa, samahani, naomba niongeze kitu kingine ambacho si kama shule tumejaribu kufanya, na hasa mimi mkuu wa shule nimepita sehemu mbalimbali na afisa elimu wangu ni shahidi na amenisupport katika hilo kwamba alikuwa ananielekeza. Nimepita kuomba misaada, nilipita NMB, CRDB, pole la swaga swaga, hii mitandao ya simu hii, lakini pia hata haya mabasi yanayopita hii barabara kuu ya Arusha Dodoma, nilijaribu kuwaona mabosi na barua zangu kuomba msaada kwa ajili ya shule hii, lakini kote tunaishia kuahidiwa, isipokuwa CRDB tu walitusaidia 80,000 tu, wakasema tukupe hii kusaidia hata mifuko 5 ya simenti. Kwa hiyo kwingine kote ni ahadi tu.
Mkurugenzi, hili swala la kusimamisha mpaka mabasi vipi? Uongozi upo, ndio mwanzo wa watu na madereva na wananchi wengine kuanza kuhisi kama serikali hatusaidii wananchi wetu, mpaka wamekuwa wanatembeza bakuli, mambo ya mpira tena.
Mheshimiwa,
Sidhani kama liko sahihi.
hilo aliko sahihi.
Wewe nafikiri mwalimu, mimi siwezi kukutoa kosa, wewe ulikuwa unataka jambo lako liende. Anataka kuhakikisha kuona wanafunzi wanapata kile wanachokihitaji. Akatafuta kwa njia zozote, kuwatafuta wadau mbalimbali, sio mbali. Lakini sasa ile la barabarani tena na mabasi. Sasa mkurugenzi, hili unaniambiaje?
Mheshimiwa, kama nilivyoelewa awali, hii halmashauri kidogo ni kubwa, ina shule 110, 103 na za sekondari ziko 23 sasa hizi, na halmashauri ilitumia fedha nyingi sana kwenye miaka mitatu iliyopita kutengeneza haya madawati yote unayoona yako yamesambazwa, ilitumia zaidi ya milioni 340 na milioni 340.
Milioni 340.
Hii kama unavyofahamu, hii wilaya ilikuwa changa, kwa karibia shule zote zilikuwa zina madawati, Ndio maana halmashauri ikadivote kutumia hela nyingi namna hiyo ili angalau yawepo madawati. Sasa yapo huko madawati na mengine yamekuwa yanaharibika, lakini kama nilivyokueleza ile mwanzo, na sisi tumeshaliona tu, ndio maana tukaazimia kupitia kamati ya uvunaji mbao ya Mheshimiwa DC, kuna vijiji viwili tunahamisha kwa ajili ya bwawa la Farco. Tukasema lile eneo kwa sababu lina miti ya mbao, tuvune kule mbao ili tutengeneze madawati yao. Lakini hili swala la madawati pia ni shirikishi pamoja na wananchi, ndio maana walivyokuwa wanakueleza. Kuna baadhi ya kata wanajitahidi sana, wenyewe wameshakaa vikao vya kata, wamepeana maelekezo kwamba kila mzazi mwenye mtoto ahakikishe anachangia nini dawati la mtoto wake. Kuna baadhi ya kata wanatekeleza vizuri, lakini kwenye ile ambayo tunaona wanasuasua, na sisi kama halmashauri tunaongeza nguvu.
Hivi katika hizo fedha milioni 300, shule zako umesema ziko ngapi?
103.
103.
Na hiyo ni kwa miaka miwili mitatu.
Huu mchaka mchaka hauishii leo kwa sababu tunaadhimisha, ni endelevu. Kwa taarifa tu ni kwamba viongozi wa chama ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya mkoa wanapaswa kila wiki kusikiliza changamoto za wananchi, kukiwa na shida wawafate ili wawaelezee. Lakini sio hivyo, tunaweza tukajipanga kupitia viongozi wetu ambao wako katika maeneo yetu, wakazipitia hizo shule zote 103 ambazo umesema. Hivi tukizikuta hazina hayo madawati ambayo mnasema mlitumia milioni 300, mtatuambia nini?
Kama mheshimiwa, kama ulivyosema, hili ni endelevu. Hiyo milioni 300 ilivyotumika, sio kwamba tuliweza kukava mahitaji yote. Mpaka sasa hivi tuna upungufu wa madarasa madawati mangapi?
Kwa sekondari tuna upungufu wa madawati 4600.
Yaani ni kwamba hiyo fedha milioni 300, lakini tunataka tuone hii fedha milioni 300 imetumika, lakini at least kwamba hizo shule zako 103 basi tunaenda tunakuta at least okay, kuna ambao wanakaa kwenye madawati kweli hawapo wamekosa, na shule nyingine hivyo. Sio tunakwenda alafu tunakuta hizo shule kwa sababu ziko mbali, pengine mbili zina madawati yamekamilika, nyingine hazina kabisa, milioni 300 imeishia hapo.
Ni sahihi.
Ndio maana nikasema ni kwamba watu watapita kuendelea kukagua na kuangalia hiyo value for money.
Lakini mheshimiwa,
Sio Kiswahili nasema.
kama ulivyosema, labda tulikuwa tujaelewana, ni miaka mitatu iliyopita ndio kulikuwa no,
Iliyopita nyuma ambao kulikuwa kuna laissez faire, business as usual, mnafanya mnachotaka.
hapana mheshimiwa, ilikuwa yani hakuna madawati. Serikali ikasema halmashauri zote hakikisheni mnatengeneza madawati kwenye shule zenu zote kwa miaka mitatu iliyopita. Tukakava ile tatizo kwa kipindi kile. Ndio kama nimesema, mengine kama unaona ndio hivi, labda unakuta yanaharibika, yanafanya nini, yapo ukitembea unaona, lakini mahitaji yanaongezeka kadri shule zinavyoongezeka na idadi ya wanafunzi wanavyoongezeka.
Vitabu vinatakiwa vipati, nani atoe vitabu vya kufundishia?
Vitabu kama alivyosema wakileta, labda afisa elimu aeleze.
Labda niongee kuhusu vitabu. Vitabu huwa tunaletewa na taasisi ya elimu. Hata hivyo amesema kwamba mwalimu vimeletwa kutoka taasisi ya elimu. Kwa hiyo sisi tunapeleka request kule.
Report na kute jengo kama hili tokea mwezi 2000 na ngapi?
15.
15 mpaka leo jengo hili limekaa hivi, kwamba hakuna wadau ndani ya mkoa wa Dodoma, hakuna watu wengine. Mbona mambo yetu binafsi tukiyataka tunaweza tukafanya na yanakuwa. Elimu tunaonyesha hatujaipa kipaumbele kabisa katika wilaya ya Chemba. Inasikitisha. Bora mngeniambia sijui mwaka jana au mwaka juzi 2015, yani kaingia na kasi ya ajabu. Tumeona kabisa serikali ya awamu ya 5 ilivyoingia na alivyokuwa anaipa kipaumbele elimu, katoa agizo, leo banda liko hivi. Ina maana hapa sio ya leo wala kesho. Kwa sababu gani? Mmenionyesha kule mmekarabati moja ambayo ndio umefanya maabara, mmenionyesha kuna darasa jingine pale, hii wengine hamna kitu. Ina maana haya yote angekuwa amekamilika, hata wale wasingekuwa wamekaa vile wamekaliana. Hapa jamani, mmeniangusha kabisa. Bora hata msingesema kama ilikuwa agizo la Mheshimiwa Rais. Nilijua nguvu zao tu wananchi wenyewe wameamua hivyo. Lakini kama pale wananchi wanapokuwa wanaweka nguvu, tukiona wanaanza, basi na sisi tuwe tayari kuwasaidia. Hii inasikitisha sana mkurugenzi. Toka 2015
Mheshimiwa, labda nilifafanue vizuri hilo. Anaposema kweli ilikuwa ni maelekezo kwamba kila shule zijenge maabara. Kweli wananchi wamekuwa wanajitahidi, wanafikisha kwenye hatua ya renta kama unavyoona, na sisi tunakuwa tunajaribu kuzimalizia, na ni kila shule kwenye maeneo mengi, lakini uchumi wa hii wilaya kidogo ni uko chini. Kwa hiyo ndio maana kama nilivyosema awali tunajaribu kushirikiana na wananchi pia. Lakini kuna baadhi ya sehemu na penyewe tunaenda hivyo kwa kadri tunavyopata fedha kidogo tunazoeka. Lakini changamoto kubwa pia iliyotufanya tushindwe kwenye miundombinu, kulikuwa kuna hela zamani tunapata ya CBG ambayo ilikuwa inakuja kwa ajili ya kurekebisha miundombinu ya nini ya wananchi. Kwa kila mwaka tulikuwa tunapata takriban bilioni 2 kwa ajili ya shule, huduma za shule tu, lakini baadaye ilikuja ikasitishwa, ikawa inakuja sasa kwa mfumo wa force account. Ile ndio iliyoleta changamoto. Maboma yako mengi, maboma yako mangapi sasa hivi?
Ya maabara nadhani yako 59.
59 yote yapo hivi hivi.
Hamna hata moja ambalo limekamilika.
Kuna mengine tunaendelea tumeyakamilisha, mengine tunaendelea kuboresha hivyo hivyo kama ninavyosema, kulingana na uchumi wetu mdogo, lakini tunakuwa tunajaribu kudili na moja na lingine na lingine, tunahakikisha tunaenda nayo.
Na mengine
Changamoto kubwa ni hiyo, mheshimiwa.
Katibu,
labda mimi pia niongezee.
Ndio.
mnakuja lini kwenda kukagua hayo mengine, sehemu nyingine hizo maabara wanazosema wameziboresha, tuone kweli anayosema ni sahihi?
Sawa. Sisi tukuahidi mjumbe wa kamati kuu na mlezi wa mkoa wa Dodoma, tutakaa kikao na wajumbe wa kamati ya siasa tuone namna
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.